Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, leo ndo kutavunja rekodi ya kuwa na hotuba fupi fupi kuliko wakati wote mwingine mlivyokuja kwenye shughuli za halaiki kama hivi. Na ni kwa sababu sio kosa ni langu, lakini mazingira yamelazimisha tuwe katika namna hii. Nilishakubali kuhudhuria shughuli hii nikijua na muda wa kutosha, lakini jioni hii tena nikapigiwa simu usiku wakati najiandaa kuja hapa ya kwamba natakiwa nisafiri niende nje ya nchi, na hivi check in time imeshaanza hali kadhalika. Lakini ile kiungwana kabisa nikasema siwezi kumwacha rafiki yangu Furaha akiwa ananing'inia, kwa sababu hili ndio jukumu ambalo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa, kuhakikisha tunaunga mkono sekta binafsi na kuwaunga mkono vijana wenzetu hasa wanapokuwa wanapambana katika kuchangia pato la nchi hii. Kwa hiyo hili mnalolifanya sio jambo ambalo linapaswa kupuuzwa, ni jambo ambalo linafaa sana kuungwa mkono, na mimi pamoja na ukosefu wa muda ambao ninao, lakini nimeona nije mniruhusu japo nikate utepe, mjue kwamba moyo wangu ulikuwa na nyinyi, nilishindwa tu kuhudhuria na kuwapa muda ambao mlikuwa mnastahili. Haya ndio tuliotumwa na haya mnayofanya niwapongeze sana. This will be interesting kuona mpaka sweetheart wa taifa ana kipindi safari hii, na nikiangalia sura nimeambiwa wafanyakazi wa Furaha FM wanyooshe mikono, nikaona mtu mzee ni rafiki yangu mchungaji Hananja peke yake, lakini watu wote sura ni za ujana. Kwa hiyo nafikiri hii itakuwa na mawazo mapya, itakuwa na mawazo ya kisasa kabisa ya namna dunia inavyotakiwa kwenda. Kwa hiyo niwapongeze sana, na mimi niwahakikishie ya kwamba tutawaunga mkono wakati wote kwa namna zozote zile, ili mradi msishindwe katikati, ili mradi Furaha FM ifanikiwe. Nawatakia kila laheri na hongereni sana kwa mapambano haya. Asante sana.
Kwa mantiki hiyo sasa, kabla hujakaa Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba Mheshimiwa MD nawe ili kwa ajili ya kukutoa na kukusindikiza reporting time, labda aseme neno moja la mwisho, then baada ya hapo tuungane naye.
Kwa sababu ya muda, mi nafikiri tu ni kuruhusu useme neno moja kama ilivyoelekezwa. Asante.
Neno moja kama ilivyoelekezwa ni kwamba kwa mantiki hiyo sasa naifungua rasmi Furaha FM, the Youth Choice.
Makofi mengi sana, makofi. Na baada ya hapo Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa tukuruhusu uende kuendelea na majukumu mengine ya kitaifa, na sisi tuendelee kufanya mambo yetu, na kwa sababu umetoka kusema hapo kwamba umeifungua rasmi, na sisi tunakubariki na Mwenyezi Mungu akutangulie.
Wanasema baada ya kuifungua rasmi sasa, na nimuinue rasmi dada yetu Tanzania Sweetheart Wema Sepetu, na nimkabidhi maiki ruhusa sasa kuongea ndani ya Furaha FM 90.9.
Nashukuru sana mheshimiwa. Kwanza kabisa ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Naibu Waziri, ndugu yangu kabisa, kaka yangu Hamisi Mwinjuma almaarufu kama Mwana FA, meza kuu, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habari za jioni. Mbele yenu naitwa Wema Isaac Abraham Sepetu. Wengi wenu mnapenda kuniita Tanzania Sweetheart, lakini siku hizi wananiita Chimama. Naweza kusema nimepata bahati ya kuwa niko kwenye limelight kwa muda mrefu sana. Nadhani wote mmenijua tangia 2006 wakati nawania Miss Tanzania, and then nikatokea kidedea nikashinda Miss Tanzania, na kuanzia hapo ndo safari yangu ya umaarufu ilipoanza.
Wengi wenu mmeniona nikiingia kwenye ups and downs, nimepitia mengi yaliyonikuza, yaliyonijenga, yaliyonifundisha, yaliyoniumiza, yaliyowapendezesha, yaliyowachukiza, lakini mwisho wa siku it is what it is, yote ni maisha. Na nafurahi kwamba leo hii nimeweza kupata platform kama Furaha FM, the Youth Choice, ku share hii experience ambayo mimi kama dada nimekuwa nayo, na nina hakika kwamba leo hii mpaka hapo kesho na tunavyoendelea, basi vijana watakuwa na mengi ya kujifunza, kwa sababu yote ambayo tunapitia ni yote ambayo tunaendelea kuyapitia kama binadamu. Kwa hiyo through this platform nataka niwe sauti, nitaenda kupaza sauti kwa vijana wenzangu, kwa wadogo zangu, kwa wale wakina mama, wakina dada, wakina kaka, wakina baba, whatever you name it. So I wish and I hope hii platform itaenda ku break anga, si ndio kakaangu? Kwa hiyo tu Furaha FM, the Youth Choice, mi naamini kwamba hii inaenda kuwa radio ambayo italeta mapinduzi sana. Hilo naendelea kulisema na nitaendelea kulisema na ndio litakalokuwa. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kuja, asanteni sana.
Makofi mengi.
Yo yo, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Shafi Comedian au Mr. Maswala, New Generation Comedian kutokea nchini Tanzania. Ebana, leo niko na BinaTv kwa ajili ya udambu udambu wa maswala ya intaneti. So ukitaka maswala yote ya habari yanayo trendi na hata kama yaso trendi, exclusive zote za Kinyamwezi utazikuta hapa ndani ya BinaTv mwanangu. So subscribe, comment, share, unyama uwe mwingi. Chao.